Baadhi ya watu wamekiita kitendo hiki cha Nandy kama kitendo cha kutoheshimu hisia za mashabiki wake, kwani haikuwa na ulazima wa kuchapisha taarifa ambayo haijakamilika na kuwapa mwanya mkubwa mashabiki kuweka maneno yao au kutoa tafsiri ambazo haziko rasmi kwa kile alichokiandika star huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mapema leo Nandy alichapisha ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ulikuwa unasomeka kuwa sijakutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo. Da, akaweka na emoji ya kusikitika. Ujumbe ambao ulikuwa ukisindikiza picha ya mfanyakazi wake wa kazi za ndani ambaye anafahamika kwa jina maarufu kama Memo. Nandy hakuishia hapo tu, kwani alienda kwenye Insta story na kuweka maneno ambayo pia yalikuwa yanazidi kufanya jambo hilo lionekane kuwa ni kubwa zaidi au lionekane kuwa na uzito katika kile alichokuwa amekiandika hapo awali, kwani maneno hayo yalikuwa yanasomeka hivi: yani siku ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, naomba Mungu nisaidie. Hii aliandika kupitia Insta story. Sasa kama kawaida, baada ya kutoa taarifa hiyo kwa mashabiki zake, maoni yamekuwa mengi. Mashabiki wengine wakasema inawezekana Billnas ametembea na mfanyakazi wake huyo kama unavyowajua tena wabongo, lakini pia wengine wakisema kuwa inawezekana kinachofanyika ni kutengeneza kiki ili aweze kutoa labda kazi, kwa sababu mfanyakazi huyu wa Nandy ameweza kutrend ndani ya siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna watu wanaamini kuwa inawezekana Nandy anatengeneza upepo wa kutrend ili aweze kuachia kazi. Lakini kama kawaida wengine wakawa wanachukulia masiara. Kwa mfano nimeona comment ya TX Dura ambaye aliandika vipi kwani amekula rushwa, na wengine wengi tu ambao kuna waliobeza, kuna waliochukulia serious. Lakini kuna comment moja imetrend sana ambayo ni ya Gladness, rafiki wa karibu sana na Nandy, ambaye alikuwa akijibu pia kile ambacho watu wanauliza hapo kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni nini kimetokea, na baadhi ya watu wakashawishika na kuamini kuwa inawezekana ikawa kweli hayo anayosema Gladness kuhusu mtoto wa Nandy, kwani watu hao ni washikaji sana, hivyo inawezekana anafahamu fika kile kinachoendelea. Gladness Kifaruka alikuwa akimjibu Dulvan ambaye alimention akaandika Dulvan amemroweka Naya kwenye jaba, alafu akaweka emoji za kulia akaandika ndiyo tuko hapa tunasubiri majibu. Huyu ni Gladness Kifaruka ambaye alikuwa anajibu comment ya Dulvan. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaamini kuwa ni comment ambayo imetrend kutokana na maneno hayo ya Nandy, na baadhi ya watu wakashawishika na kuamini kuwa inawezekana ikawa kweli hayo anayoyasema Gladness kuhusu mtoto wa Nandy, kwamba huyo Mimo ambaye ni mfanyakazi wa ndani wa Official Nandy amemroweka mtoto Naya, mtoto wake Nandy pamoja na Billnas kwenye jaba, kwani watu hao ni washikaji sana, hivyo inawezekana anafahamu fika kile kinachoendelea kwenye haya maneno aliyoyaandika Nandy. Hata hivyo, mpaka anapandisha maudhui haya kwenye mtandao wa YouTube hakuwa na taarifa rasmi za kuthibitisha kuwa kweli jambo hilo asemalo Gladness ni la kweli. Na mashabiki wengine wameonyesha pia kutokuwa upande wa kile alichokifanya Nandy, wakisema kuwa Nandy hakutakiwa kuweka taarifa zinazoihusu familia yake kwenye mitandao bila kufikia maamuzi ya kutoa taarifa rasmi, kwani ametoa taarifa ambazo zimewaacha watu wengi njia panda bila kufahamu nini hasa kimemtokea. Jina langu naitwa GIDUSLAUS, GIDUSLAUS. Hizi ni updates za Laustv. Tuko hapa na usikae mbali, zikitokea updates nyingine na kupa kama hivi. Usisahau pia kusubscribe kama ndio kwanza unafika kwenye chaneli hii ili twende sawa. Aye.